Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza kabisa tafadhali subscribe na turn on notification kwa wale wafuatiliaji wa mpira au kandanda. So imekuwa ni good news sana baada ya FIFA au chama cha soka duniani kutangaza kwamba Saudi Arabia anakuwa mwenyeji rasmi wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2034. So Saudi Arabia hatimaye ameweza kupata tenda hiyo ya kuweza kuhodhi au kuandaa mashindano ya kombe la dunia la mwaka 2034, na ifahamike kwamba Saudi Arabia kwa sasa ni moja ya nchi ambazo zimekuwa na uwekezaji mkubwa sana kwenye masuala ya michezo, hasa katika michezo ya mpira wa miguu. Ndio maana hata FIFA ameamua kuwapa wenyeji wa kuandaa mashindano makubwa kabisa duniani, kombe la dunia la mwaka 2034. Ukizingatia Saudi Arabia miundombinu yake imekuwa imeimarika kweli kweli. Ndio maana hata chama cha mpira duniani FIFA kimeamua kitunuku Saudi Arabia iweze kuandaa mashindano hayo ambayo ni makubwa kweli kweli duniani. So Saudi Arabia kupitia vyombo vya habari na pia kupitia chama cha soka cha Saudi Arabia siku ya juzi wameadhimisha au wamesherekea baada ya kutangazwa kwa Saudi Arabia rasmi imekuwa ni mwenyeji wa mashindano ya kombe la dunia ya mwaka 2034. Ni takriban kama miaka 10 mpaka itakavyoandaa mashindano hayo. So Saudi Arabia inaingia rasmi kuanza kujiandaa kwa ajili ya mashindano makubwa kweli duniani ambayo yeye anakuwa kama ni mwandaji wa mashindano haya. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel yako. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.